Ya nani?
Aposto, hivyo ni vya kaka hapa ambaye anasema kwa miaka miwili alikuwa anatumia hivyo vitu ili afanikiwe katika shughuli zake.
Ndio. Kwa ajili ya nini? Ili atajirike
Ndiyo mtume. Lakini badala yake ikawa ni mateso, kwa sababu hicho chungu akaambiwa kila mwezi achinjie damu.
kila mwezi.
Ndiyo, yani ni sadaka hicho chungu, ndio mambo yanakuwa mazuri.
Kwa hii iliyo nyeusi ni damu.
Hiyo ni damu mchanganyiko, damu ya kuku mchanganyiko na asali na dawa.
Damu ya nini? Sasa umetajirika.
Hapana, hapana. Alafu nimejikuta nimepata maradhi ambayo hayana tiba. Yaani ndiyo maana nimesumbuliwa na jino ndani ya miezi 6 bila kupoa, nikiwa nakunywa dawa asubuhi, mchana, jioni.
Umejikuta umepata maradhi ambayo hayana tiba.
Lakini nikawa ninatumia hizo dawa, napewa maelekezo hayo mavitu kwamba jino litapoa. Maumivu yalivyozidi, kulingana na mimi ni mpambanaji sana, nikaona niende nikalitoe jino. Nilipolitoa jino kuanzia mwezi wa 12 tarehe 16 mpaka leo jino linanisumbua, misuli humu inauma kuanzia kwenye kichwa, yani kugeuka kwa haraka siwezi.
Na hivi vimekutajirisha sasa.
Hapana, sijapata utajiri.
Kuku umechinja.
Kuku nimechinja nyingi sana
Na hiyo yenye mikuki
ya kwangu.
ya kwako pia.
Hiyo mikuki miwili hiyo. Hiyo mikuki miwili ilikuwa ina maelekezo.
Hii maelekezo gani?
Hiyo. Yaani huu niliambiwa ni mkuki wa jadi upande wa baba, mizimu ya baba.
Huu. Hii mzimu ya baba na huu na huu
Ndio. Huo wenye kengele mdogo huo.
huu
Huo niliambiwa ni mkuki ambao unatakiwa wa mizimu wa upande wa mama ili mambo yangu yafanikiwe.
yote umebeba wewe.
Ndio, pia kuna shuka hapo. Kuna shuka ziko aina tatu. Kuna shuka nyeupe, kuna shuka nyekundu, kuna shuka nyeusi.
Ha?
Shuka nyeusi nikaambiwa ni shuka ya mizimu upande wa mama, inatakiwa niwe nayo.
Ha?
Shuka nyekundu nikaambiwa ni mizimu upande wa baba, inatakiwa niwe nayo.
Ha?
Shuka nyeupe nikaambiwa ni shuka ambayo inahitajika kwa majini wakongwe upande wa nyumbani kwetu, wakongwe, ili nifanikiwe mambo yangu.
Majini wakongwe. Haya mama.